Sasa wewe ukitaka kuzungumza taarab ya hapa Tanzania utaacha kumzungumza Khadija Kopa. Khadija Kopa ndo alitangaza hii taarabu, watu wengi wakawa wanaipenda taarabu Tanzania nzima takriban. Hakuna mwimbaji wa taarabu aliozunguka Tanzania nzima kama mimi, au alokwenda nchi za nje nyingi mwimbaji wa taarabu kama mimi.
Hivi ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe juu kila siku Khadija Kopa, Khadija Kopa?
Bidii yangu na kazi ninayopenda. Hii bidii na kazi hii ninaipenda. Hii mimi ni kama kazi yangu. Ndio kazi iliyonifikisha hapa mpaka nikafika hapa mpaka wewe ukanijua. Ningekuwa nyumbani kwangu nasugua masufuria ungenijua wewe. Lakini hii kazi ndio ilionifanya wewe ukanijua. Na nikajulikana na watu wengi, na kwa kuwa naipenda na ninaichangamkia ndio maana watu wakanipenda.
Ukiachana na juhudi, hakuna kitu kingine cha ziada pembeni ambacho unakifanyaga?
Nidhamu. Nidhamu yangu. Nidhamu ni kitu muhimu sana na ndio kinachonipeleka mbele zaidi. Mtu msanii uliokuwa huna nidhamu, watu wanakuwa hawapendi kukukodi au kukuchukua, hawapendi.
Hivi ushakuishiwa mistari, Khadija?
Mistari niishiwe vipi? Na mimi ndo kazi yangu, mistari ndo kazi yangu. Nitaishiwaje mistari na mimi bado niko hai?
Hivi kwa mfano
Mistari yangu itakwisha siku ya kufa.
Hivi kwa mfano siku Diamond akasema bwana na mistari nataka nikupe uimbe, utaichukua?
Wewe si unaniona kila siku napewa mistari naimba na waimbaji wa Bongo Flava. Au hujaniona? Na pengine hata hawanipi mistari, wananiambia toa yako mwenyewe na ninatoa mwenyewe kwenye kinywa changu. Nyimbo nyingi nimeshirikisha zile ninaimba mwenyewe zile.
Umejipangaje kuelekea katika tamasha?
Sina haja hata kujipanga mimi. Mimi nikiambiwa vita tayari, vitu na silaha zishakuwa tayari. Mashabiki waje kwa wingi siku hiyo, siku ya shughuli hiyo. Mambo yatakuwa mazuri zaidi. Ni tarehe ngapi vile? Tarehe 9? Tarehe 9 wasikose. Karibuni sana mje muone usiku wetu wa taarabu, usiku wa kistaarabu. Kuna vitu vingi tutavifanya pale ambao hawajaelimika Waswahili wakaenda wakivifanya wakiwa majumbani mwao, hata wakiwa na waume zao watafurahi nafsi zao.
Bana, natamani kujua kupitia kipindi cha ICU walisema wanatamani kutengenezea sanamu lakini hawajui waliweke sehemu gani. Je, wewe ulitamani sanamu lako liwekwe wapi?
Wamesema hivyo? Mimi sijasikia hiyo.
Huyo ni mmoja kinalokuwa.
Jamani. Mimi hata sielewi. Salamu niko wapi hata sielewi ndugu yangu.
Wanasema unastahili kupewa heshima ya taarab kwa sababu umeweza kuitoa mbali mpaka sasa hivi. Je, kwa mdomo wako wewe ungetamani sanamu lako liwekwe wapi?
Sana.
Zanzibar au Dar es Salaam?
Tanzania popote, maana mimi mzaliwa Zanzibar na hapa bara ni kwetu. Na kwa hiyo mimi popote Tanzania ndio nyumbani kwetu, popote tulikiwekwa sawa sawa tu. Lakini kitovu changu kiko Zanzibar. Yeah.
Lakini kuna vitu ambavyo vinaongeleka, wanasema sasa taarab imepoteza ladha kabisa. Wewe unadhani ni nini ambayo imesababisha mpaka maneno hayo yanatokea?
Tarabu haijapoteza ladha kwa sababu sasa hivi kuna tarabu asili ambayo tulikuwa tukiimba zamani na kuna tarabu modern tarabu. Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti, lakini ni kitu kile kimoja. Nyimbo ambayo unaweza kuimba kwenye vyombo vya asili ni nyimbo ile ile unaweza ukaimba kwenye vyombo vya kizungu. Ila watu wasiojua mziki wa tarabu ndio wanasema tarabu ya sasa hivi, tarabu ni ile ile. Ile inapigwa vyombo vya asili na kuna inapigwa na modern. Mimi nilikuwa nikiimba nyimbo hizi hizi nyingi, nikiimba kule kwenye vyombo vya asili na zile zile nazimba sasa hivi kwenye modern. Sema taarabu kila muda unapokwenda ni sasa na miziki mingine. Kila muda unapokwenda kuna vitu vinaongezeka kwa kisasa zaidi. Inajibunisha zaidi. Maana zamani tulikuwa tukiimba njia za Kiarabu zaidi taarabu. Lakini sasa hivi taarabu tunaimba njia za kiasili za ngoma za kwetu. Mabeni, Dumba, sijui nani Albert Vile, sijui nini, kwa ngoma za kwetu, ngoma za Kimanyema, ngoma za kwa ya mdundo wa ngoma za kwetu. Taarabu ile ile
Lakini tukiangalia katika performance za nyimbo zinazofanya vizuri ni nyimbo ambazo mlifanya zamani, sasa hivi zinakuwa kama bubblegum, zinaisha utamu mapema.
tulizofanya zamani.
Sasa hivi ndio zinaisha mapema.
Labda nyimbo mtu akufanya kwa viwango. Lakini mimi nakumbuka nina nyimbo ambazo nimezifanya sasa hivi. Yaani kila ikipigwa kila mtu anapenda kucheza na anapenda kufurahi. Na ninazo nyimbo nyingi ambazo nimeimba baada ya kuja hapa Dar es Salaam. Ukizipiga sasa hivi mtu anaiona mpya bado. Upo. Ukizingatia kwenye utunzi, nyimbo ikiwa na vina. Maana nyimbo sio nyimbo ya taarabu iwe na vina, sio kama unasoma gazeti. Mwisho unaishia ma, huku unaishia kwe, huku na hiyo sio nyimbo ya taarabu, hilo gazeti. Lakini nyimbo ikiwa ina vina, ikiwa imepangwa kwa uimbaji wake wa kunyumburuka mzuri na sana, sio ule uimbaji eti mstari mmoja unaimbwa mistari 7 inaimbwa uimbaji mmoja. Ni mbururo mbururo.
Amna, lakini nyimbo iliyopangika, mtu hata akiibuka leo mtoto mchanga akija akisikia nyimbo, na ndio maana ni nyinyi mmezaliwa juzi juzi, mimi mmenikuta nyimbo zangu za zamani mnazipenda. Kwa nini? Na mna nyimbo zangu zilizokuwa sasa hivi mnaona, hey, nyimbo hii Bi Khadija, mwanangu anambia, nyimbo hii Bi Khadija ya zamani, mimi nacheka, kumbe ya juzi tu hii. Yeye kwa kuwa kazaliwa hivi karibuni, sasa nyimbo ya zamani hii nilikuwa mkisikia kwa mama yangu mtie kama nyimbo ya juzi. Kwa hiyo ni nyimbo ikiwa imepangwa kwa mpangilio wake na vina na mtiririko wa sauti umekwenda vizuri, hata ikiibuka miaka 100 mbele utaipenda tu.
Umeondoa Zuchu, labda unaweza kutajia wasanii wawili wa kike ambao wanafanya vizuri.
Kwenye Bongo Flava kuna Nandy, kuna kina yule nampenda Rosary, kuna mbona wako wengi kina Mwasiti, mbona wako wengi kina Ruby, watu wasanii wazuri.
Umefanya ngoma nyingi na wasanii wa Bongo Flava. Natamani kujua ni nyimbo gani ambayo uliofanya na msanii wa Bongo Flava kwako inakuwa ni nyimbo bora kila siku.
Oh, wallahi hata sijui, mimi naona zote ni bora kwa sababu amenichagua mimi, naona zote ni bora.
Vijana kwa wasanii wa sasa hivi vipi kuhusu wewe kuweza kupata
Sisi maalbum tumeanza tangu enzi hizo, tuna maalbum sisi mpaka leo. Kwa hiyo album hizo si kitu cha, si watu wa tarabu, album sio kitu cha ajabu. Sema ile kufanya album yako peke yako, sisi kwa tunafanya album mwimbaji huyu, mwimbaji huyu, mwimbaji huyu, mwimbaji huyu, album moja. Na ndio maana hata ukienda kwenye nyimbo zetu za tarabu za zamani, album ya Mtie Kamba, album ya Mambo Iko Huku, lakini kuna kuwa na mtiririko wa nyimbo za watu wengine. Lakini mimi mwenyewe binafsi sasa hivi nataka kufanya tena, sio album tena, mambo ya EP kabisa na album yake na kila kitu. Na nataka kutengeneza nyimbo zangu peke yake.
Tofauti wa album za sasa hivi na kipindi chenu, unaona tofauti
Tofauti yake album zetu za zamani, sisi tulikuwa tunaimba, naweza kuimba mimi, akaimba huyu, akaimba wewe, ikawa album. Tunafanya, hatufanyi ile nyimbo zako zote mtu mmoja. Lakini baada ya kuja hao watoto wetu wa Bongo Flava, kwa sababu wao wanakuwa ni mtu mmoja, inabidi albamu yake afanye peke yake. Kwa hiyo ni utaratibu tu, kubadilisha utaratibu tu.
Tofauti na watoto wako ambao watu wengi wanajua walifuata nyayo zako za kuwa wanamuziki, Zuchu na Kopa. Kuna mwingine ambaye naye
Watoto wangu wote ni waimbaji, ila wengine hawajapata mtu wa kuwakamata mkono. Mwanangu wa kwanza ndio yule marehemu Omari Mbali, yeye ameshafariki. Na mwanangu mwingine anaitwa Suma Kopa, yuko Zanzibar, alikuwa mwimbaji na pale Zanzibar alikuwa maarufu, lakini sasa hivi kaacha kuimba nyimbo za dunia, anaimba nyimbo za anaimba kasida, anaimba sasa hivi. Na mwanangu mwingine wa kiume anaimba Bongo Flava vizuri sana na taarabu, anaitwa Black Copper, na karibu atatoa EP yake mwenyewe binafsi. Hajapata yule mtu wa kumkamata mkono, lakini kama atapata mtu wa kumkamata mkono, utasema nyinyi familia yenu yani ni vipaji kabisa.
Zuchu alienda Wasafi, huyo mwingine tunampeleka wapi? Konde Gang.
Sina pa kumpeleka, ndio yupo tu anahenga henga.
Endapo ikitokea Konde Gang wakamhitaji,
Hamna neno, muhimu anatengeneza maisha yake. Yeah. Kwani Konde Gang mimi kanifanya nini? Hii ni sanaa tu, shindano wa sanaa tu, au si? Hakuna chuki. Haina neno, si kazi tu.
Khadija Kopa vipi tena unampeleka Kopa kule?
Siwezi kumpeleka kama tuseme ametokezea kwenda huko. Haina neno, yeye atengeneza maisha yake na sisi tuna maisha yetu. Na Zuchu na maisha yake. Kila mtu na maisha yake.
Khadija, ufahamu kidogo labda album mpya ya muziki wa Bongo Flava Harmonize. Pengine tukiwa umesikiza japo kidogo, naona ni inazungumziwa sana.
Sijasikiliza.
Kwa nini hujaisikia?
Mimi unajua sina muda sana wa kusikiliza nyimbo. Mimi nyimbo zangu kusikiliza nasikiliza nikiwa kwenye gari yangu, ninayoisikia nasikia. Lakini sina muda ule nikae nakaa na nyimbo nasikiliza. Nikiwa nyumbani mimi napenda kusoma Qurani na kusoma na kuzaa TV, kusoma na kuzaa TV basi. Sipendi tena nikiwa nyumbani kila ninapokaa naimba tu, sipendi. Nikiwa nyumbani napenda kusoma Qurani na kuzaa TV, ndio jambo ambalo nalipenda zaidi.
Je, vipi albamu ya Alikiba umepata kusikiliza hata kidogo?
Pia yeye sijaisikiliza albamu yote, ila mimi nasikia tu zile nyimbo moja moja. Nyimbo nzuri yeah. Zote nazisikia zote nyimbo zao nzuri, lakini nasikia moja moja tu.
Za Harmonize ndio
Hata Harmonize nishasikia moja moja, moja moja, sio kusikiliza albamu yote.
Bana, shukrani.
Lakini za Alikiba nimezisikia nyingi. Ya Harmonize nimesikia moja, nimesikia moja, nilisikia juzi.
Harmonize.
Na si unajua unapokaa kwenye radio inatokezea inapigwa hii ndio inavyotokezea. Sasa kama nilishatokezea nimezisikia za Ali.
Mbosso na Zuchu umeisikia?
Sasa ile inapigwa nyumbani mwangu sisikii.
Zamani nyinyi wakati mnakuwa, wakati mko kwenye ndoa zenu, mambo haya yalikuwa hayatokei ovyo, mlikuwa mnaweza kudumu kwenye ndoa zenu kwa muda mrefu sana, lakini this time around imekuwa tofauti. Wanao au watoto wetu au sisi tumekuwa hatudumu kwenye mahusiano kwa muda mrefu.
Hamusikilizi ya kuambiwa. Sisi zamani tunaambiwa na wazee wetu, tunavyoambiwa tunasikiliza, lakini nyinyi hampendi kusikiliza, mnapenda kuwashirikisha sana marafiki zenu, watu wa nje ambao mtu anaweza kukwambia maneno yasiyokuwa na msingi, wewe mwenyewe pia huchanganyi na akili. Hamna akili za kuongezea. Mtu anakuambia babu, wewe fanyia hivi, mfanyie hivi, mfanyie hivi. Hampendi kutumia busara, kwa sababu wewe una wazee, kama mwanamke ana wazee wake, kwani usiwafuate? Ukiona wote hawana busara, kuna mashehe, kuna mapadri, kuna vyuo, nani mahakama kama BASATA, sisi Waislamu, nyinyi Wakristo kuna makanisa. Unakwenda unamwelezea padri wako, unakwenda unamwelezea shehe, atakupa maarifa. Lakini hampendi kuambiwa, mnapenda kujiamulia na mnapenda kuichukulia hasira moja kwa moja bila kutafuta busara zaidi.
Samahani mama kwa hili swali, nadhani wewe umemsikiza sana Chuchu Hans, umekuwa naye kwa ukaribu sana, umeongea vitu vingi as you told us before, sawa, lakini ushasikia pande ya Ray chochote, Ray alichozungumza chochote?
Inaonekana kwa Ray sijasikia chochote, lakini kwa jinsi tulivyofikia naona mambo yatakuwa mazuri kwa jinsi tulivyofikia. Najua mimi kwa sababu gani nasema hivyo.
Unahisi katika hayo maamuzi ulivyofanya, unahisi yako sahihi, atakuwa amebeba engo yote kutokana na labda hujapata ushauri wa Ray au chochote kutoka kwa Ray?
Yako sahihi kwa sababu kuna mtu mmoja katika waliouliza maswali jana, kuna kitu kanihakikishia kitu fulani. Kwa hiyo naona yako sahihi na mambo nahisi yatakaa vizuri na kwa jinsi mpaka mwelekeo ulivyo mpaka ukaona tumefika hapa, nimekuja na mimi, mambo yako yatakuwa mazuri.
Okay, sawa. Unahisi labda ni wivu tu at the way pale ulivyosema kama kwamba Chuchu upande wake ni wivu tu, hakuna kitu.
Huwezi kujua kwa sababu tunasema msema pweke ni mshindi, lakini anayekufuata ujue kwamba yeye hana matatizo. Asiyekufuata utajua pengine anasema ngoja nende kwa mama niseme hivi la hivi. Lakini yeye Chuchu alivyonifuata, alivyonielezea, mimi nimemsikiliza yeye. Kwa hiyo na mimi nikayaamua kwa pande zote mbili, sio kwake yeye tu. Maana naweza kujua pengine na yeye pengine anaweza kuwa na makosa na pengine yule anaweza kuwa na makosa yule au mkosa huyu. Lakini mimi mtu mzima najua na maarifa ya kumwambia mtu kwa hata kama yule ana makosa, hata kama yeye ana makosa, najua namna ya kufanya.
Mama, tumzungumzie kidogo Zuhura. Niliwahi kupiga story na msanii mmoja hivi anaitwa Kara Jerumani, mmoja kati ya mtu ambaye anafanya hip hop. Akaniambia Zuchu ni kati ya artist duniani ambaye amepata mafanikio makubwa kwa muda mfupi sana na amekuwa maarufu kweli kweli kwa muda mfupi. Wewe kama mama yake, mi naamini kila mzazi anatamani mwanaye awe mbali, kila mzazi anatamani mwanaye apate mafanikio zaidi na zaidi. How do you feel mamangu kuona mwanao ni sasa hivi ni mmoja kati ya favorite artist Tanzania, Afrika na sehemu zingine?
Najisikia vizuri, najisikia vizuri. Angekuwa anapigwa mikwaju nisingesikia vizuri, lakini kwa kupata umaarufu na kufanya vizuri najisikia vizuri kwa sababu lakini vile vile na bidii yake mwenyewe alikuwa na bidii sana. Hivi alivyorudi kumaliza kusoma alikuwa na bidii sana ya huu muziki, sababu aliuhangaikia sana sana sana. Kwa hiyo najisikia vizuri.
Hivi mama, unajisikiaje pale unapokutana na mtu anakuambia kwamba muziki ni haramu, na kidogo familia ya Khadija Kopa tunajua kabisa watu kutoka Zanzibar kidogo dini wamesoma, wanaelewa. How do you feel unapomsikia someone anaongea kuhusu hivi?
Wallahi kwenye ukisema kuingia kwenye mambo ya dini huwa sipendi kuingia kwenye mambo ya dini kwa sababu unaweza ukafanya kitu kikakaja kaleta mushkil kwa Waislamu au nini. Muziki huu kusema muziki ya haramu, mimi pia nimesoma mambo ya dini na nini, lakini sio mtaalamu kama hawa wataalamu. Kwa hiyo siwezi kusema lolote, lakini hichi ndo kipaji Mwenyezi Mungu alichonijalia cha kutafutia riziki, na mimi nafanya kwa kutafuta riziki, sifanyi kwa shirki, kumshirikisha Mwenyezi Mungu na shirki, kwa sababu watu kufanya mziki wengine wana shirki. Anaweza kusema ninavyosikia, mtu anaweza kumuua mtu, anaweza kumfanyia mtu baya. Mziki kipaji Mwenyezi Mungu kanipa. Kwa hiyo kama kuna uharamu, kana kuna uhalali, kwa kusema kweli basi mambo ya dini sitaki kuyaingilia. Lakini inshallah mimi huwa namuomba Mungu tu anifikishe mwisho mwema.
Na anichukue roho yangu akiwa na furaha na mie. Hicho ndio tunachokiomba maisha yote. Lakini tangu nimeanza kuimba huko nyuma na wazee wangu na mashehe manani hawajapata pata siku moja kuniambia mziki haramu sijui na nini na nini. Ila kuna mambo ya kuna hivi vitu vinakwenda na utaratibu wake. Kwa hiyo mimi siwezi kusema lolote, siwezi, manake kusema kitu usichokijua sio vizuri.
Mama, tuzungumzie kidogo kuhusu shiriki. Watu wengi wanaamini sana ili ukue na uweze kufika sehemu fulani, sawa, kuna vitu lazima ufanye fanye. Kuna Zuchu ni mmoja sasa hivi kati ya artist ambao wanafanya vizuri sana. Naamini ana fan base kubwa, lakini pia ana maadui wengi. Wewe kama mama, ile siku ambayo wewe nadhani ulikuwa unajua before kwamba Zuchu kesho anaenda kuintroduciwa na Diamond Platnumz, ni kitu gani ambacho labda tulimfanyia kumweka sawa ili
Kumweka sawa vipi?
yani kumlinda, labda tulisoma dua tufanye.
Mwenyezi Mungu yupo, Mwenyezi Mungu anamlinda na kusoma dua kila siku tunasoma. Yeye mwenyewe anasali na anajiombea dua. Na mimi nasali namuombea mwanangu, sio peke yake. Nawaombea watoto wangu wote na nawaombea majirani zangu. Kwa hiyo hiyo ni kawaida na kusoma dua. Si uliona hata kwenye ile clip yake alipozindua tuliita maustadhi wakaja akasoma dua. Na tunaendelea kusoma na tunaendelea kumwomba Mungu kila siku.
Mama.